Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Timu ya Simba kutokea jijini Dar es Salaam tunafahamu imeweka kambi jijini Dubai, huko inajinoa zaidi, na leo tarehe 13 ya siku ya Ijumaa mwaka 2023 Januari, ilikuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya Al Dhafra. Timu hii ipo kule Abu Dhabi. Hivyo ndivyo mchezo ulivyokuwa ukiendelea. Mchezo ulikuwa ni wa kasi kwelikweli, na falsafa ya mwalimu mpya Robertinho wa Simba ilionekana, ambako Simba walikuwa wakishambulia mara kwa mara, lakini pia Al Dhafra ilionyesha umahiri mkubwa, na hasa ilikuwa ni timu mwenyeji, yani ipo nyumbani, iliweza kucheza mashambulizi ya kushtukiza na kuweza kuzuia kila nafasi ambazo wachezaji machachari wa Simba walikuwa wakizifanya. Simba iliendelea na mashambulizi yake mpaka kinatamatika kipindi cha kwanza. Shots on target Simba walikuwa wanaongoza, lakini matokeo ubao ulikuwa unasoma 0 bin 0, yani Simba hajapata kitu na Al Dhafra hajapata kitu. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi sana, huku Simba muda wowote kitarajiwa anaweza wakapata goli, lakini ilipofika dakika 72 John Raphael Bocco baada ya kupokea pasi kutoka kwa Pape Ousmane Sakho aliweza kukosa goli la wazi kabisa, lakini dakika ya 88 Simba iliweza kuadhibiwa vikali na mchezaji wa Al Dhafra Hussein bin Masud, ambako aliweza kupachika goli la kwanza dakika 88. Mpaka dakika 90 zinatamatika, Simba imeweza kufungwa bao 1 bila mpaka mchezo unaisha, Simba kwa imepoteza mechi hiyo ya kirafiki. Lakini kumbuka kuwa Al Dhafra, Simba wapo Dubai, Al Dhafra wako Abu Dhabi. Kwa hiyo iliwalazimu Simba Sports Club kusafiri kutokea Al Dhafra mpaka Abu Dhabi. Kuna umbali kidogo. Hivyo Simba baada ya mchezo huo wa kirafiki wakarejea Dubai kuendelea na kambi yao mazoezi. Lakini pia mchezo unaofuata dhidi ya Simba Sports Club ni timu kubwa ya CSKA Moscow. Timu hii inacheza UEFA, nadhani kwenye masikio yako kama ni mdau wa soka, CSKA Moscow sio timu ya kubeza kabisa, ni timu level ya kina Real Madrid, level ya kina Arsenal. Hivyo mchezo wa kirafiki unaofuata wa Simba anacheza na CSKA Moscow. Hivyo mchezo wa kwanza Simba amepoteza, hatutazamia mchezo wa pili, sijui utakuwaje. Unabashiri vipi matokeo ya mchezo wa pili utakuwaje Simba dhidi ya CSKA Moscow? Hebu niandikia kwenye comment hapo chini, afu mimi nitasoma hapa hapa studio. That's all about and I'm done.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.